Tumekuwa tukipambana kwa namna mbalimbali na viongozi wetu kwa ngazi zote za kitaifa mpaka ngazi za chini kabisa. Tumekuwa tukipambana kwa namna mbalimbali, kwa maelekezo mbalimbali, kwa jinsi ambavyo tunaweza kupambana na huyu adui tusiyemuona kwa macho. Na kwa sehemu kubwa, kama ambavyo hali ya sasa ilivyo, kuna hatua kubwa ya mafanikio katika mapambano yetu ukilinganisha na jinsi hali ilivyokuwepo mwaka 2020. Wote ni mashahidi, kipindi kile hali ilikuwa ni ngumu zaidi na ilikuwa inatisha zaidi, lakini kwa jitihada ambazo tayari zimekwisha kuanza kufanyika, tunaona kuna tofauti ambayo hata usipoambiwa na chombo cha habari tu unaona kuna tofauti. Kipindi kile ulikuwa unasikia rafiki yako, ndugu yako wa karibu, hata hajatangazwa kwenye TV, unajua fulani anaumwa, fulani ameenda, fulani, na vile visa vilikuwa vingi vingi sana. Lakini kwa sasa hata kama havitangazwi, wenyewe ni mashuhuda, kwa sababu tunaoathirika na ugonjwa huu ni sisi wenyewe katika jamii zetu. Kwa hiyo kuna jitihada kubwa zimefanyika na tumeona hakika zimeleta matokeo chanya. Bado tunaendelea kupambana, lakini tuko katika upande ambao una nafuu kidogo kutofautisha na kipindi kile ambacho tupo. Na jukumu la kila taifa, ndugu washiriki, lengo lake ni kuwalinda watu wake, na Tanzania pia tuna wajibu wa kufanya hivyo na katika kutekeleza kanuni mbalimbali za afya za kitaifa na kimataifa. Na ingawa mengi yamefanywa katika kuhakikisha kwamba tunawalinda watu wetu, kuna maeneo kadhaa ambayo bado hatujafanya vizuri sana, na ndio maana tunakutana kila wakati kuyatambua na kuyaainisha maeneo hayo, kuweka mikakati namna ya kuboresha maeneo hayo na malengo, ili kwa pamoja tuweze kutimiza azma yetu ya ushindi dhidi ya mapambano ya ugonjwa wa Uviko 19 na magonjwa mengine pia ya afya ambayo yapo yanatuzingira. Kwa hiyo katika maeneo ambayo bado hatujafanya vizuri sana, ambayo yanahitaji kuboreshwa, ni kuongeza elimu juu ya chanjo ya Uviko. Bado kunakuwa na mitazamo mingi tofauti tofauti na walimu wamekuwa wengi. Kwa hiyo tumeona ile eneo tuliongezee nguvu zaidi ili kuondoa mitazamo hasi na madaktari uchwara au wataalamu uchwara ambao wanakuwa wasemaji wa wizara bila kutumwa. Kwa kutoa hiyo elimu itasaidia kutengeneza mtazamo chanya wa mapambano dhidi ambayo tulionayo. Kama timu, kama haina kiungo mchezeshaji mzuri ambaye yuko kwenye nafasi nzuri, anajua pasi hii ni mpe nani, amekaa vizuri zaidi afunge, hakuna goli litakalopatikana. Kwa anaweza akaamua akapata yule kiungo mchezaji akarudisha kwa kipa, wakati yuko kwenye nafasi nzuri tu ya hatua moja mtu akafunga. Kwa nini? Kwa tunaposhirikishana hivi tunapata ufahamu mzuri zaidi na uelewa mpana. Na tukishakuwa na uelewa mpana wa pamoja na lengo moja, moja kwa moja inaongeza msukumo na hamu ya kuweza kushirikishana ili hatimaye tuweze kufanikiwa malengo yetu ambayo wanufaika wakubwa ni sisi wenyewe. Kwa tuko hapa kama serikali, lakini kwa mambo ambayo yanatuhusu sisi wenyewe na mimi mmojawapo ni mlengo wake. Kwa hiyo eneo hilo ni la muhimu zaidi ambalo linatakiwa tulitilie mkazo. Lakini pia eneo jingine ambalo la kutilia mkazo kidogo ni usimamizi wa watoa huduma wa afya ngazi ya jamii. Usimamizi wa utoa huduma ya afya ngazi ya jamii. Watu wako kwenye ngazi ya jamii na jitihada zimefanyika, lakini eneo hili nalo linahitaji kuongezewa mkazo na msisitizo, kwa sababu ndiko ambako watu wako. Kwa hiyo wakisimamiwa vizuri na kupata utatuzi wa changamoto mbili tatu ambazo wanakutana nazo, naamini tutaweza kufikia watu wengi zaidi kwa haraka, kwa sababu ndiko wako watu kwenye jamii. Lakini pia eneo jingine ni utoaji wa huduma za afya, hasa kwenye eneo la chanjo. Nalo pia ni la kuliongezea mzito na kuongezea wigo, ili kila ambaye ameelewa na anahitaji kupata chanjo, afua ya chanjo dhidi ya Uviko 19 aweze kupata kwa urahisi, kwa haraka, bila kikwazo aina yoyote. Mkoa wetu wa Dar es Salaam, kama mnavyokumbuka, Kwa baadhi yenu ulianza kutoa chanjo ya Uviko 19 kuanzia mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 3. Tulianza rasmi na tulianza mara baada ya kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa hapa sasa Dar es Salaam tunazo chanjo kadhaa ikiwemo Janssen, Sinopharm, Pfizer pamoja na Moderna, ambapo takriban tangu zoezi hili limeanza tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka jana, takriban 10% ya walengwa wa chanjo. Walengwa hapa ni watu wote wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, ndio tumeweza kuwafikia kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa japokuwa tumeanza mwezi wa 8, ni miezi kadhaa imepita, na jitihada zote ni 10%, takriban 10% tu ya lengo ambalo la wakazi wetu limeweza kufikiwa. Na kwa mujibu wa wataalamu wa afya, nadhani daktari ameeleza kidogo, lengo ni angalau 60% ya jamii yetu iwe imepata afua ya chanjo ili kutengeneza ile chanjo ya jamii, ili kwa ujumla wake sasa tuweze kuwa na matokeo chanya zaidi ya afya. Kwa hiyo katika lengo la 60% tumefanikiwa kwa takriban 10%.